Na hapa tunapeana nasaha kwamba mtu asifiche haki, mtu aizungumze haki popote pale, madamu haki zungumza, hata kama familia haitakuelewa, waambie haya mambo ya jamvi hakuna. Tukisharudi kuzika, haya mambo ya jamvi hakuna. Sasa itakuwaje kuhusu sanda? Tutaangalia maiti alivyofariki, hakuacha mali, kaacha mali, tutatoa mali yake kwanza kwenye mazishi yake. Tumefahamiana? Tutatoa mali yake kwanza, tutalipia sanda, tutalipia gari, chakula ni uhekeheke wenu, hakuna kupika chakula. Mkishazia kila mmoja atawanyike. Hakuna, hakuacha mali, wataangaliwa nani? Warithi wake walisimamia jambo lake, watajua wao. Sisi tunakae mjomba, shangazi, kaka, dada, nani nani. Haya, tumbo la nani watatoa 300,000, tumbo la nani 300,000. Ni taklifu tu basi. Hatutakaa matanga siku ngapi? Siku 7. Zote 7 za nini hizo? Kwani nyinyi ndio vizuka, ndio mliofiliwa na mume wenu huyu? Tamkee zaidi ya siku hizo? Haifai. Sasa wewe zungumza, waambie hakuna jamvi. Si umeelewa? Narudi kuzika, mnashuka sehemu tayari, alhamdulillah tumefika tayari, tushazika tayari. Haya tukaende jamvi. Na jamvi la nini sasa? Kuna gharama za mazishi, kwani maiti hakuacha mali, kaacha. Basi kabla ya kurithiwa kwanza itolewe jambo la maziko yake. Haya, kila mmoja atawanyike. Sasa wewe umefiliwa hapo mpendaye kwako wewe unakaa daraja bovu, ndio pale pale pale. Sasa kalale kwako huko. Tunalala hapa tena chai ya asubuhi, mchana, gharama zisizo na msingi. Sema, usifiche haki. Ukificha haki unapata madhambi. Si nimefahamika? Utaratibu uwe mzuri, lakini kwa watoto wadogo. Watoto wadogo utaratibu uwe sio nasimama hivi babu yako unamjibu kama maneno kama hayo. Lakini wewe unasikiliza jambo, hawakusikiliza, zungumza kwa uslubu mzuri. Hawataki wewe usishiriki. Na wewe ukifa tutakaa sema alhamdulillah, dawa imefika, hamtakaa kwenye maziko yangu, dawa imefika vizuri. Huyo ondoka. Hakuna kukusanya dhambi mbili hizi. Dhambi itokezee bahati mbaya, sio itafute.